Wakiniona mimi wasema wewe ni Omar Mwinyi, lakini mimi ni Mohamed Faki Mwinyi Haji, Senator Mombasa County. Omar Mwinyi ni mbunge wa Changamwe. Nitamwalika dadangu Hamida aseme machache, kwa sababu msije mkasema kwamba hatuthamini uongozi wa wanawake wa kina dada. Karibu Seneta Hamida.
Maybe just a quick announcement as Hamida comes. Driver KCC 420A, it's very urgent. Please go where you've parked your car. Driver KCC 420A, very urgent. Thank you.
Asante Seneta Faki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah kwa siku ya leo kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kufuturu pamoja na kuweza kuwa na viongozi wetu pamoja. Mheshimiwa Excellency Baba, Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, mama yetu Martha Karua, Excellency Governor wetu wa Mombasa, wakubwa wote, Bwana Jakoya, Bwana Kioni na wakubwa wote wale sijaweza kuwataja kwa majina, karibuni sana. Nashukuru kwa kupata hii nafasi na yangu ni machache tu. Kwanza nawashukuru maseneta wenzangu, ndugu zangu wote kwa kuweza kufika hapa, wabunge na wengine wote kwa kazi yote yale. Tumekuwa kazi bungeni, makazi mengi sana, lakini sote tumepata nafasi ya kukaa na baba, kupata nafasi ya kukaa na mzee wetu ili kula na kuzungumza machache na yeye asikie sauti ya wanawake. Baba, kwanza nataka kushukuru sana sana kwa wewe kunipa nafasi kama nominated senator mwanamke Muislamu peke yangu kupata hii nafasi. Mimi ni mtoto wa mtaani tu, mimi ni mtoto nimezaliwa hivi tu, siwezi kusema kuwa nimekuwa na nafasi yoyote, lakini baba akanionea nafasi na mimi akanipa uongozi. Wallahi Allah atampa jaza yake. Na mimi nawa promise Waislamu wenzangu, kukiwa na chochote tutashikamana, nitakuwa hapo na nyinyi pamoja, wanawake kwa wanaume, ili tufanye kazi pamoja kumsupport mzee wetu Raila Amolo Odinga. Nashukuru sana baba. Nataka pia naomba ni wa recognize wanawake wenzangu wale hawakuwa wameza. Kwanza wamama senators na wajumbe wote simameni, wote wenye nguvu simameni kwanza, watu waone kuwa nyinyi mmekuja kuweza kusupport hii nini wote. Nimemwona hata Kilifi 7 Mama Amina Mnyazi yule aliwekwa cell pamoja na wengine wanaume ngangari. Ni kuwa saa zile maandamano na sisi tupo na mahijab zetu, na kukiwa na tear gas sisi tupo na mahijab zetu. Tunasema hata sisi wanawake wa Kiislamu sauti zetu lazima zisikike. Kwa hivyo hatujakuwa na unyonge. Hata hii Ramadhani kumekuwa na maandamano, tumekuwa sote pamoja. Wallahi baba, utaka kujua kuwa sote tuko nyuma yako. Kuna ma MCAs hawakuweza kuwa recognize. Mheshimiwa Maliun Ali, yeye ni Deputy Speaker County Nairobi. Takbir. Tuna Honorable Fatia Abdalla hakuweza ku MCA Nairobi. Tuna Honorable Mama Fatma Ibrahim former Iyala, tunakutambua sana Mama Fatma, na Honorable Fatma Pixie Fatma, tafadhali Mheshimiwa County Nairobi, tuna recognize sana. La pili baba, tunasema kuwa sasa kwanza Waislamu tuko kwenye kiamu leil, na waomba Waislamu ndugu zangu tushikamane, tukiamka kusali hizi siku mbili tatu zimebaki, wallahi tuombeeni nchi, tuombeeni nchi. La kwanza ni nchi, kwa sababu mnaona vile tunaendelea. Kwa hivyo wallahi na hii kiamu leil tuamke tuombe, na kama baba alidhulumiwa arudishiwe kile alidhulumiwa. Allah ye mwenyewe anajua vile amefanya, lakini ye mwenyewe bwana huyo anaitwa nani, bottoms up, yeye mwenyewe sasa hivi vile wanavyofanya wanajiingiza kwenye shimo.
Lakini ya kwake nataka kusema baba, ya kwako ipo na Allah atakupa. Kwa hivyo hata usiwe na wasiwasi. Lakini kingine of course tunasema ngoja ngoja nayo yaumiza matumbo baba. Tupe njia, twende mbele, tukufate. Hii mambo ya hapa na pale nini tulisema, kama ni ya kwake apewe, kama ni baba wa kushika Bible ashike Bible, twende kazi. Nchi tuichukue, baba endelee. Wallahi nasema without any contradiction. Hii kusema kweli uchaguzi, Chebukati nitasema, nitatumia lugha, alikeketa uchaguzi. Mimi ni expert wa uchaguzi dunia nzima na nasimama hapa nikijipiga kifua. Mimi baada ya kufanya kwa zamani ya ECK nimeitwa na United Nations. Nimefanya kazi Sierra Leone, nimefanya Afghanistan, nimefanya Botswana, nimefanya Liberia, nimefanya nchi zote zile zilikuwa na shida, Tanzania, Zanzibar, najulikaniwa. Kwa hivyo nikisema mambo ya uchaguzi, najua Chebukati alikeketa uchaguzi huu wa Kenya sijauona. Ulikulwa, ukakulwa, ukafanyiwa, ukaharibiwa, sijawahi kuona. Nasema najipiga kifua, mimi Mkenya, mimi ndio mmoja wao, United Nations nzima inanitambua. Na wala mimi tu nilitoka United Nations kuja kufanya kazi na baba. Kwa hivyo uchaguzi wote najua na vile ulifanywa. Na mimi nilikuwa pale Bomas, na mimi najua chochote kile kiliendelea. Mimi ndio nilikuwa katika upande wa operations tukiangalia uchaguzi. Kwa hivyo hata sina contradiction yoyote. Uchaguzi ulifanyiwa vile ulifanyiwa, ukakeketwa, lakini kile nauliza, Chebukati alikula kile amekula, lakini yeye yuko raha mstarehe, alhamdulillah. Alipata kile alipata, yeye sasa ndo anakaa akitucheka sisi. Wallahi adui wa kwanza ni Chebukati, na yeye ndo anafaa kulaaniwa vikali. Wallahi dunia yote inaungua kwa sababu ya Chebukati wa kwanza. Laanatullah. Yeye ndo anafaa kulaaniwa. Cha mwisho baba, tunasema tunasubiri tuone mwelekeo na sisi, na kama kina mama, mimi hapa nimesimama kama sauti ya kina mama. Nasema tuko tayari, tuko ngangari, tutashikana, we tupe tu mwelekeo na tutakwenda. Tuko na watoto wetu tunawahofia, tuko na ndugu zetu, na siku zote kina mama ndio wanaumia zaidi. Saa hizi chumvi tutapata wapi? Hatuwezi kuombana chumvi, hatuwezi kuombana sukari, manake kila mtu anaficha kile yuko nacho ni kidogo. Baba, tunaomba tupe mwelekeo, na Waislamu sisi tuko nyuma yako. Shukran. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa nyinyi kuweza kufika hapa leo, especially kina mama. Kina mama hoye. Shukran sana.
Asante Mheshimiwa Hamida. Baba, kwa kusema ukweli, katika bunge la safari hii wale ambao umetaua kuwakilisha kina mama katika mrengo wetu wa Azimio ni kina mama ngangari ngangari kabisa, kwa sababu tumewaona wanavyojibeba katika bunge la Senate, michango yao katika bunge la Senate na vile wanavyofanya kazi. Ni watu ambao wako na msimamo 100%, hawawezi kutulet down. Asante kwa hilo baba. Kwa sasa nitamwalika Mheshimiwa Waziri Wamalwa, lakini kabla ya kumleta waziri nataka ndugu yetu Seneta Sifuna awasalimie. Amevaa kanzu nzuri. Itakuwa si sawa amevaa kanzu yake nzuri asije akawa mkuu. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Faki. Viongozi wetu wa muungano wa Azimio kiongozwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wengine wote, Waislamu ndugu zetu na wasalimu, hamjambo? Asalamu alaikum. Mheshimiwa Raila Odinga, unavyojua huu ni mwaka wangu wa sita nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, na kwa muda huo wote tumekuwa tukiwa na hizi sherehe za iftar, tumekuwa ukitupeleka kule Mombasa. Kwa hivyo wakati huu nikiwa seneta wa kaunti ya Nairobi, nafurahi sana kwamba tumeweza kuwanyang'anya ndugu zetu wa Mombasa hii sherehe tukaileta humu Nairobi, kuashiria kwamba na sisi vijana wako Nairobi tunazidi kukomaa, ama namna gani?
Watu wa Nairobi mko hapa? Simsimame kidogo tu waone kikosi cha Nairobi kiko hapa. Asanteni sana. Kwa hivyo ndugu zetu wa Mombasa na kaunti zingine zote, mjue kwamba kwa miaka mingine 10 ambayo inakuja, iftari hii itaandaliwa humu humu jijini Nairobi, kwa sababu uwezo tunao, hamu tunayo, kila kitu tunacho cha kuweza kuandaa mankuli haya, si ndio? Asante sana, na nataka niseme kwamba mnakaribishwa nyinyi wote ambao mmesafiri kutoka sehemu zingine katika jiji hili letu la Nairobi. Mheshimiwa Raila Odinga, na mimi nichukue fursa hii pia kukupa shukrani kwa kuonyesha heshima hii kwa ndugu zetu Waislamu. Mimi kama msomi wa kisheria najua chini ya katiba yetu kipengee cha 8 inasema kwamba hakutakuwa na dini ya kitaifa katika nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanaleta unafiki kutangaza kwamba wao ndio kumjua Mwenyezi Mungu sana, hata nimeona wengine kwenye mitandao wanasema kwa sababu baba ametuandalia iftari hii eti amefuata mfano wa mtu mwingine. Sasa yule Mungu wa Kikristo tayari mlitunyang'anya. Sasa hata hii iftari hatuwezi kula jameni. Mimi najua Mungu ni wetu sote na sisi wote ni vijana wake na watoto wake mbele ya macho yake. Si namna hiyo? Nikupe shukrani tena baba kwa ile heshima ambayo umetuonyesha sisi wana Nairobi. Kama mnavyojua, baba ameniteua kama baadhi ya wale ambao wanatakiwa kukutana na hawa ndugu zetu kuzungumza masuala mazito yakiwemo bei na gharama ya maisha ambayo ameitaja hapa. Kama kiongozi wa jiji la Nairobi, nataka niseme asante kwa niaba ya wana Nairobi wote ambao wako hapa. Na wametoka pembe nyingi hapa, sehemu zote za Nairobi zimewakilishwa na hiki kikosi ambacho umeona wamesimama hapa. Na nimechukua fursa kuwauliza kila mmoja wao kule mlikotoka, kama kuna mtu ambaye ameona huu unga tunaambiwa ni wa shilingi 150, wananiambia wote hawajaiona. Labda wale Mombasa unga wa 150 kama umefika gavana utatueleza. Haujafika, si ndio? Kwa hivyo tunataka tuwe na uongozi ambao watu wanasema ukweli, ya kwamba usiwadanganye wananchi ambao inatakiwa wewe uwaongoze, si namna hiyo? Kwa hivyo sisi baba tuko nyuma yako. Tayari kiongozi wetu Mheshimiwa Otiende Amollo amewaandikia wale 6 wa upande ule. Tumemtoa mmoja ambaye sisi hatumtambui baba kwa sababu ni mmoja wetu. Amewaandikia barua akawakaribisha kwa hafla kama hii. Tutakunywa chai na wao pale Serena, tuzungumze haya maneno kama wanataka kuja kuzungumza. Lakini vile ambavyo mmetoa amri leo hii, haya mazungumzo hayatafanyika ndani ya bunge, kwa sababu ndani ya bunge kuna unafiki mwingi. Hata leo hii tumeona huo unafiki, kwa sababu mimi kama seneta wenu Nairobi naweza kubonyeza kidude pale eti nataka kuzungumza, kuchangia mswada, lakini yule ambaye ni spika anaangalia hicho kibao chake, akiona Sifuna anajua hapa mambo yatachemka, anaangalia upande mwingine. Wakati mmoja baba, tumeleta mswada kuzungumzia kudorora kwa usalama nchini Kenya, kuuawa kwa waandamanaji wa amani, wale wezi wa mifugo kule Baringo, wale ambao ni wengi ndani ya bunge la Seneti walipiga kura kupinga mjadala kuhusu utovu wa usalama nchini Kenya. Wanatumia nambari zao pale bunge kugandamiza mijadala. Kwa hivyo tunaamini kwamba huu mjadala ambao tumeuanzisha hapa hatuwezi kuuzungumzia ndani ya bunge, na ndio kwa maana tunasema mazungumzo haya lazima yafanywe nje ya bunge, hata kama yataongozwa na wabunge, tuwe chini ya vinara wetu ambao wanatuelekeza kila wakati. Kukisemekana kwamba tumeshindikana na kama tutakosana, sisi tunajua kama tutakosana na hawa watu, tutakosana juu ya unga. Hakuna swala lingine. Ama kuna swala lingine? Kama unasikia eti unaweza kupandisha hata bei ya unga na ya chumvi, kweli hili ni taifa la aina gani? Kwa hivyo lazima tuseme sisi ambao mmetuchagua, muweke imani kwetu, kwa sababu sisi tutasimama imara. Vile Sheikh rafiki yangu Juma Ngao amesema, sisi ni watu wa msimamo. Ije jua, ije mvua, sisi tuko nyuma yako Mheshimiwa Raila Odinga na kikosi kizima cha Azimio la Umoja. Na wakaribisheni Nairobi. Asanteni kwa kunisikiza.
Asante Seneta Sifuna, amesisitiza zaidi mambo ya unga na mwajua watu wa Western kwa sima. Governor 001 Abdulswamad Sharif Nassir, umesikia challenge hapa iliyotolewa kwamba hii iftari huwa iko Mombasa, na baba kutoka ugatuzi uanza amekuwa akifuturu na sisi Mombasa, hata wakati wa corona alikuja tukafuturu. Kwa hivyo kazi kwako, zibaki siku 3 Lakini hata kama siku tatu zimkwisha, si bado wafunga sita? Tutaweza kula sita. Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Assalamu alaikum. Kwanza nishukuru sana baba kwa kuandaa iftar hii na niwashukuru nyote kupata nafasi kuja tuwe pamoja. Tulikuwa na maandamano na tukawa na maimamu, tukawa na maaskofu, wakaja wakauliza baba na timu yetu ya Azimio ya kwamba sababu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na vile vile tulikuwa na Pasaka kwa Wakristu na Wayahudi walikuwa na Passover, tukasema tusitishe maandamano ili tuweze kumaliza yale ambayo yako mbele yetu kwa mwezi huu mtukufu. Na baba alionyesha heshima kubwa sana na uongozi wetu wa Azimio kuheshimu Waislamu, Wakristu na Wayahudi kusitisha maandamano haya. Na ndio sababu tulikuwa tumesema hadi Ramadhani ikamilike, baada ya wiki ijayo ndio tuendelee na maandamano. Na maandamano yetu sio ya kujitetea sisi wanasiasa, ni kutetea wananchi wa Kenya. Wenzetu walio mamlakani walisema eti siku ile wataweka Biblia chini, bei ya unga itafanya nini? Itashuka. Sukari, stima, kila kitu na mafuta itafanya nini? Itashuka. Siku 100 haikushuka, siku 200 haikushuka, miezi 7 sasa haijashuka. Tumeelezwa eti wiki ijayo itashuka. Bado tunangoja tuone. Lakini baada ya Ramadhani kukamilika, mnatupa ruhusa tuendelee tusukume hii watu. Tuweke pressure unga ishuke, ifike shilingi 100. Baba, tumepewa idhini. Sasa wacha tujiandae. Na pia tuseme ya kwamba yale tunapigania pia ni yale yatatetea ugatuzi katika taifa letu. Ukiangalia historia ya Raila Odinga, kiongozi wetu wa Azimio, amesimama na Waislamu tangu nyakati za babake marehemu Jaramogi Oginga Odinga, siku za kina Masinde Muliro, walitembea na Waislamu kama kina Bamarizi, Profesa Rashid